Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kila nikikupigia simu, H Baba, lini da? Unaniambia da siji, narogwa sana. Unarogwa kivipi ukiwa da?
Da bana, narogwa sana. Narogwa sana da. Kiimani ya dini hairuhusu, lakini nasema tu watu wana husda sana. Dar es Salaam husda ni kubwa, fitna kubwa, chuki kubwa. Unajua uchawi watu washindwa kuelewa. Hata roho mbaya ni uchawi. Sababu huwezi kuwa mchawi bila kuwa na roho mbaya. Kwa hiyo ile husda yenyewe ni uchawi pia. Unajua watu wanahisi uchawi ni kumwangia mtu. Husda ni uchawi. Kwa roho mbaya ni uchawi pia. Sasa watu wana roho mbaya sana. Yaani mtu akikuona hivi, yani da, wewe H Baba mpaka leo yupo, ana trend kwa nini? Yaani mtu anaumia yani. Yaani kwa sababu yeye labda alishafanya game kashapotea, akapotea na kupotea, mwingine hajuzi tu kashapotea, akikuona wewe ananuna. No. Maintain. Mimi nimejiweka, ndio maana nipo. Sasa na wewe jiweke kama unaweza. Ni Allah pekee ndiye anaweza kusema H Baba utaendelea kuwepo, sio mimi. Muda wangu ukifika, kama nitayumba tayumbishwa, ni kwa uwezo wa Allah pekee, lakini kwa kuwa nasali na kumwomba Allah bado mtaendelea kunionaona sana kwa uwezo wa Allah. Muombe Mungu wako, usiamini sana uchawi, amini Mungu yupo na muombe Mungu wako, atakujalia na atakusaidia.
Ulivyokuwa unasema unarogwa, watu wakahisi labda ni baada ya kutoka Konde Gang, labda wanakufanyia fitina ili uweze kurudi au vipi mambo yaendelee. Unawaambia nini watu kama hao ambao walihisi ni upande wa Konde Gang unakufanyia mambo ya urosi?
Hapana, wasipende kuhisi na wasipende kuhisi watu. Hiki ni kitu ambacho kipo, unajua husda ipo na chuki zipo, ila hazina upande wala hazina sehemu yoyote. Anayenuia kuhusu mimi ajue tu mimi naishi kwa uwezo wa Allah pekee. Ukininuia umeninuia bure tu, kwa sababu mimi naishi kwa uwezo wa Allah pekee. Kama wewe unaishi kwa nguvu za uchawi na nguvu za giza, ujue kabisa utashindwa kwa uwezo wa Allah pekee, kwa sababu mimi nimemtanguliza Mungu kwenye maisha yangu, sijatanguliza kitu chochote. Ndio maana mimi mtu mwenye husda huwa najua ni mchawi, na mtu mwenye roho mbaya huwa najua ni mchawi, kwa sababu huwezi kuwa na roho mbaya usiwe mchawi, na huwezi kuwa na husda usiwe mchawi. Kwa uchawi sio mpaka kuwanga kuruka, roho mbaya yenyewe ni uchawi. Kwa hiyo mniache, niachie na maisha yangu. Mnaosema sina chochote, mniache. Si sina. Kwa mimi nimwambia ninacho, mniache. Huyu sasa hivi hana lolote, si chochote, mniache. Sasa ni mimi, niacheni. Na nyinyi fanyeni maisha yenu. Mwisho wa siku tutajuana baadaye, sio sasa hivi. Kwa hiyo mimi niacheni nifanye maisha yangu, msiniingilie.
Sawa. H Baba, ulituonesha video upo hospitalini, ukasema dukuduku limekuponza, mwiba wa samaki umekukaa kooni. Hii ilikuweje au ndo ulirogwa?
Ile ilikuwa hatari. Unajua kwenye samaki unaweza kuchukua tonge la ugali afu ukaweka kwenye mchuzi ukapitisha, ukasahau kitu kimoja kwamba kwenye ule mchuzi kulikuwa na samaki ndani. Kwa kuna mwiba ulikuwa umekaa pembeni, mimi sikuona, ukapita katikati, ukaja kukaa hapa katikati yako. Baba, usiombe, wewe sikia tu. Nikaanza kupewa ushauri na madokta ambao sasa ni wapo karibu na eneo. Chukua tonge kubwa meza, inapita hiyo. Yani chukua sijui mchuzi huo, sijui samaki, kunywa mwingi. Sijui mara sijui chukua matonge tena makubwa zidisha. Sasa yakawa yapita sababu mimi siwezi kula tonge kubwa. Sasa mwisho wa siku nikawa najiumiza. Kwa hiyo ilishindikana, lakini kikubwa ni kwamba nifuata taratibu. Nikaenda kwenye hospitali yetu kubwa hapa jijini Mwanza, nikafika nikatulia zangu. Ni private. Nikatulia zangu pale, nikafuata huduma na taratibu zote uzuri, na wanangu wakaja kuniona. Yaani ndio maana nimekwambia hivi, damu nzito kuliko maji. Fanya yote. Watoto wakishasikia baba kuna tatizo, huwezi kuambia kitu. Walifika mapema sana. Na namshukuru Mungu kuwaona wao ilikuwa ni faraja kubwa, sababu hata sikuchukua muda mrefu, kwa sababu hivyo niweka tu Washughulikia kuchomoa mwiba wala hata haikuchukua muda, sababu watoto wako pembeni. Sasa sijui wakati mimi live watoto wakawa wanalia, sijui au wananiombea dua, sijui, sababu watoto wangu wana mapenzi na baba yao na wana mapenzi na mama yao. Kwa wanapomuona baba, mapenzi inazidi kuwa zaidi na zaidi, sababu wanajua baba akipata tatizo sisi hatuwezi tena yani kuwa na furaha. Furaha yetu ikiondoka hamna furaha nyingine. Furaha yao wao ni baba na furaha yangu mimi ni watoto wangu. Kwa kiukweli dua zao zinifikia na dua za Watanzania pia zinifikia. Nashukuru jambo lilienda vizuri, nikatoka pale salama, sauti ikatoka vizuri. Kwa hiyo nikahisi kama dukuduku langu ndo liliniponza, sababu watu walihisi kama dukuduku naenda kumtukana mtu au naenda kumdisi mtu. Mimi siishi kwa kumdisi mtu. Hata ukisikia namuongea mtu, simuongei mtu kwa kumdisi ama kumtukana. Ujue nampa challenge ya maisha aweze kujifunza maisha ambayo kama mtu kajisahau anatakiwa ajikumbushe, mimi nitamkumbusha. Lakini siwezi kumtukana mtu wala kutoa tusi lolote wala kumkejeli mtu, siwezi. Respect kwa kila mtu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tatizo langu binafsi. Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri na sauti ipo kama ilivyo. Awe! Yani iko sawa. Yaani unasikia ile tone, unaisikia kabisa ni ipo yani. Tobina aye, yani vocal bado iko pale pale. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu jamani, mimi nawashukuru sana kwa dua zenu. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie pia kwenye shughuli zenu, awafungulie kila kitu. Na mimi mniombee pia, tuombeane heri na tuombeane mwisho mwema.
Ni kitu gani H Baba unakijutia kwenye maisha yako?
Mimi ninachojutia yani kwenye maisha yangu ni kipindi cha nyuma niliwahi kukataa watoto wangu wengi sana.
Kama wangapi?
Mimi na watoto wengi. Kwa najutia, yani nataka nirudishe wote kwa sababu si vyema. Unajua nilikuwa tee. Sasa wakati niko tee nilikuwa nakimbia. Kwa kuwa sasa hivi namshukuru Mungu alhamdulillah, naomba watoto wangu, anayejijua yote mzazi ambaye niliwahi kuzaa naye ana watoto wangu, wengine wako England, wengine wako German, na waombeeni tu, waleteni watoto ili niwape baraka za kimila nyumbani, kwa sababu nilikataa kipindi hicho nilikuwa niko tee. Sasa hivi alhamdulillah na uwezo wa kujua mwanangu huyu na balance vipi na huyu na balance vipi. Na wale wa hapa wengine ambao mmekimbia na watoto wangu mwalete tu, kwa sababu wakija kukua watawasumbueni, watawaambia tupeleke kwa baba. Baba mwenyewe ndio hilo hilo li baba lenyewe. Kwa hiyo ndeteni watoto wangu mapema jamani, ni jambo la kushukuru Mungu. Najua nina watoto wengi, lakini naombeni tu mniletee watoto wangu. Sasa hivi unajua kuna kimila na mila zetu sisi Wasukuma, tunataka wale watoto tuwaweke kwenye mila, kimila, ili watambue mila za Kisukuma zikoje. Kwa jamani, yoyote mwenye mbegu yangu, mwenye damu yangu, naomba aniletee. Najua, najua, wanajua, wanajua na wanajua. Na mama watoto yuko England ni mzungu, na Mjerumani ni mzungu, ana watoto wangu wawili, naona watoto wangu wawili. Kwa hiyo si tatizo. Na mtoto mmoja wa England ana fursa kubwa sasa hivi, nitakuja kumtangaza rasmi. Ana fursa kubwa sasa hivi, ni mdogo lakini kashapata fursa kubwa. Nitaenda kusaini kama baba, afu baadaye ndio mtaelewa mtoto wangu yuko hapa, sababu nikitibua sasa hivi tutaanza kumfuatia mtoto wangu atampa matatizo. Sitaki. Alafu na watoto hapa wengi, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Huyu akigoma hakuwepo
Mwijaku.
kwenye vita, sikuwahi kumuona. Mimi nimekuja kumuona kwenye raha, kwenye shida mimi sikumuona. Wakati tunapambana kwenye shida mimi sikumuona. Lakini nikaja kumuona ndio mtu ambaye anatoa kauli sio nzuri, anaizungumzia familia yangu, anaingiza yani kwenye kitu. Mimi fanya yote, usiingize familia yangu kwenye vitu vya kipumbavu. Mimi na mapungufu yangu yote ya kibinadamu kama mwanadamu, lakini siwezi kuingiza familia yangu kwenye mambo ya kijinga hata siku moja. Kwa nataka nimwambie, heshimu familia za watu na usirudie tena, na iwe mwanzo na mwisho. Usiingize familia yangu kwa mambo yako ya kijinga. Kama unataka kwenda kumzungumzia Harmonize katika engo yako ama kumzungumzia H Baba, ungemzungumzia H Baba unavyojisikia. Usiingize watoto wangu kwenye upuuzi. Usiingize familia yangu kwenye upumbavu. Unaposema alikuwa na eti anaomba ada za watoto wake, Mimi mwanangu yuko darasa la 3.
H Baba anaomba ada kwa Harmonize ili kwa ajili ya watoto. Ilikuwa inakuumiza kwa kiasi gani hiyo kauli?
Sio kuniumiza, aliongea mara moja ndo namjibu. Asirudie tena.